Jamani, Mwenyezi Mungu kwanza mtakiwa mjue ni mtu mpole, yani sio mtu Mwenyezi Mungu sio mtu, lakini ni mpole sana. Ikiwa anawatuma watu hawa Musa, unajua Musa alikuwa mkali, ndio maana akaambiwa maneno haya. Musa alikuwa ni mtu mwenye jazba. Kumbuka hata ukisoma kuna baadhi ya aya uone ndio anamsemesha Mungu, Rabbi innaka ataita firauna wa malaahu zinatan wa amwalan rabbana liyudhillu an sabilik rabbana tmis ala qulubihim washdud fala yu'minu hatta yarau al'adhaba. Hapo ndo anamwambia Mungu, Mungu wewe vipi? Vipi? Wewe ndo umempa uwezo Firauni. Innaka ataita firauna wa malaahu zinatan wa amwalan rabbana liyudhillu. Yani Mungu wewe umempa hivi vitu ili atumie, alafu Mungu faqula lahu qawlan layina la'allahu yatadhakkaru au, nendeni mkamwambie maneno mepesi tena laini laini, huenda huyu atafanyaje? Sasa ndio bwana mmoja akasema, ya Rabbi fa idha kana atfuka lilladhi qala li nafsihi annahu rabbuna al-a'la fa kaifa atfuka lil'asi. Tumeelewana vizuri eh? Aya hizo ayatul muanasa hizo vitu vivi vyote ukivisoma katika Qur'ani ndio utaamal, uzingatie, uone. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu, pale unapowaongoza watu waambie maneno laini. Kazi yako wewe ni kusema na sio kukaza macho na kuanza kuwapiga huyu motoni. Usimtie mtu motoni, usimuingize jikoni, tuacha motoni. La ikraha, tusome wote, la ikraha fi dini kad tabayyana rushdu faman yu'min faman yakfur bitaghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bilwatul uthqa la infisama laha wallahu samiun alim. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Yaani tuwe tuna kariri kariri Qur'ani, ndio kitabu chetu tumeletewa na Mungu Subhanahu wa ta'ala, tukisome some tukijue. La ikraha fi dini, hakuna kulazimisha katika kuingia kwenye dini. Sio maneno yangu na pia sio hadithi ukaitafutia udhaifu na usahihi. Kulazimisha, la ikraha, usimlazimishe mtu, usimlazimishe. Qad tabayyana rushdu min al, tayari uongofu ushadhihirika na uovu ushadhihirika. Famai yakfuru bitaghut, yoyote atakaye acha kuabudu kisichokuwa Mungu, wa yu'minu billah, na akamwamini Mungu, huyo faqad istamsaka bilurwatil wuthqa, ameshika kikuku chenye nguvu, la mfisama la, akikatiki. Wallahu samiun, na Mwenyezi Mungu anasikia sana, alimun, anajua sana, anasikia yanayosemwa na anajua yanayofanywa. Mmenielewa? Sababu ya aya hii kushuka, la ikraha fi dini kad tabayyana rushdu min al-ghayy, sababu yake baada ya fathu Maka, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kashaifatihi Maka, amekaa na baadhi ya sahaba zake time za jioni jioni kama hivi, mara kaona vumbi linatoka upande wake huku wa mashariki linakuja hivi, piga macho kakuta mzee mmoja kipande ana nguvu, kawakamata watoto wake wawili, mmoja huku mmoja huku, anawaburuza anakuja nao mbele ya Mtume. Watoto tuache tuache, anamtia kofi bu, twende kanyaga. Wale watoto nao vibonge, lakini hawamwezi baba yao kibonge kweli. Mtu alikuwa anakula eshe ya Kiarabu na tende na asali, tia magumi anawaleta kwa Mtume, piga visukusuku. Mmenielewa? Mtume, vipi hawa? Kaja nao kama bwaga mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi wabu, mbona hivi tena msukosuko? Asema msikilize Mtume, ayadkhulu ba'dhi nara wa ana andhuru.
Mtume, baadhi yangu mimi ingie motoni na mimi natizama hivi hivi. Akamkaza kofi moja pale, mwingine pap, kelele, mimi niko mbele ya Mtume. Hata ujinga hapa. Huyu Mtume vipi babu, mbona wakunguta sababu pumbavu anataka kuingia motoni na mimi niko haya. Haya, semeni shahada mbele ya Mungu, haya mbele ya Mtume, letoeni shahada. Anawalazimisha faje? Kabla hajatoa shahada, Jibril anakuja na hiyo la ikraha fi dini qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy faman yakfur bit-taghuti wa yu'minu billah faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu samiun alim. Sadaqallahu alazim. Ndio inashuka, hakuna kuwalazimisha watoto. Hata wakisilimu hapo itakuwa wamesilimu kwa lazima. Waache wenyewe watumie akili, wachakate, wamtafute Mwenyezi Mungu kwa vipimo tunavyoviona katika ayatul kaunia kama zile tulizosoma. Wenyewe wasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Hawa wakisilimu hapo itakuwa wamesilimu kwa nguvu zako. Mnanisikia hivyo? Nyie mnaishi mitaani huko Magomeni mwenzangu, mnanisikia? Hamjanisikia? Mmesikia vizuri? Siku moja Saidina Ali bin Abi Talib wakati wa khilafa yake, wakati wa alikutana na kituko, na wewe kisije kikakukuta kituko hicho. Kakaa msikitini kama hivi, kabla ya moja ya swala akaingia mtu mmoja darueshi kama mimi na kitambaa chake hichi kakivaa hivi, akaswali. Ndani ya sekunde moja akishaswali rakaa 4, katoa salamu. Saidina Ali akamwambia, wewe acha upumbavu, ndio swala gani? Inuka uswali tena. Kamsimamia na gongo lake ile fimbo, inuka. Ah, jamaa akatizama akamwona huyu Ali. Ali sio mchezo. Alimwangusha yule mtu mmoja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wote walimkimbia. Yeye Saidina Ali alipambana naye. Nitakutajia jina lake kesho nikitaka. Umeelewa? Sasa akakupa huyu jamaa huyu ndio yule alofanya kazi ile siku ile mbele ya Mtume, na ananiambia ni swali tena. Akainuka na shingo akaangusha taratibu mpaka salamu katoa kama ile yako na kibega kabisa. Unajua salamu hivi mmezipata wapi zile salamu za kibega bega? Hakuna ile hakuna. Unatakiwa utoe salamu inapoanza assalamu na assalamu alaikum wa rahmatullah. Hichi kitefute chako kionekane huku. Unarudi tena hapa assalamu alaikum wa rahmatullah. Mnanielewa hivyo? Ni vipi tena? Sio kuna wengine hatujasoma fikiri. Mmesikia jamani? Ni vipi? Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sawa? Hakuna kuzungusha kichwa wala kubenua mabega. Basi yule bwana alifanya vile taratibu ile mpaka akatoa salamu. Alipomaliza Saidina Ali akamfuata, niambie, katika hizi swala mbili, ile ya mwanzo na hii ya sasa, ipi sawa sawa? Akamwambia Ali, nikwambie ukweli, ile ya mwanzo. Ile ndio ya Mwenyezi Mungu, hii ya pili ya gongo. Ili gongo lako ndio hii. Ah, Ali akakumbuka vile sasa, basi bwana. Tumsalie Mtume Muhammad. Umeona? Anamwambia hii ya pili hilo bakora nakujua, lakini ile ya mwanzo, innamal a'malu wa innama likulli mri'in ma nawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inafika wakati anatufanyia muanasa, anakuliwaza, anaku apologize na anakwambia wewe sio wa mwanzo katika mambo hayo. Umeelewa? Na niwaambie, sio lazima uwapate watu wote wa kuamini, wakuelewe.
Sio lazima. Wewe omba Mungu akupatie japo mtu huyu anakutosha sana, japo mtu huyu anatosha. Kama kweli kuna mtu mmoja tu ametamka shahada kikweli kweli kwa ajili ya wewe, ndio uliomsaidia, umemfahamisha mpaka akaelewa, akatoa shahada ya kweli na akaishi Kiislamu kwa ajili ya wewe, huyu mmoja anakutosha. La an yahdiya Allahu laka rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am. Watu wanasema min humurin ni'am, min humurin na'am ndio jamu yake ile. Sawa? Anasema ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwa ulimi wako wewe akamuongoza mtu huyu mmoja, kakusikia wewe, akamwamini Mungu kwa sababu ya neno lako, khairun laka, ni bora kwako, min humurin ni'am, kuliko ngamia 100 wekundu. Ngamia 100 wekundu. Wakati huo anazungumza na wafugaji. Mtu ngamia wekundu sio wa kawaida bwana. Na mtu akiwa na ngamia mwekundu mmoja tu, yeye ndo rich on the top. Sasa Mungu akupe 100. Kwa sasa hivi tunafananisha na nini? Labda yale masemi trailer yale, labda. Sasa hivi yana yote magari yenyewe ya Kichina haya. Sasa usipate tabu. Wewe fanya kazi yako ya kuongoza, ya dawa, tena biqaulin layinin. Usimuite mtu jina baya. Maana kuna watu wanaongoza watu kwa kuwaita majina mabaya, kuwabwegeza, kuwatukana, kuwakebehi, kuwafanyia mzaha. Taratibu, zungumza taratibu, ishuke kama kudra. Taratibu unatoa waadhi, mtu unamfikia. We nani uwapate wote? Nuhu alayhi salam ameishi miaka 1800, 1380. Umri wake 1300 na miaka 950 kalingania watu. Tena laila wanahara, kama alivyosema mwenyewe, Rabbi inni da'awtuhum, inni da'awtu qaumi lailan
Inshallah.
walam yazidhum du'ai. Hiyo laila wanahara maana yake ni ile miaka 950. Mola, mimi nimewalingania watu wangu usiku mchana, usiku mchana, usiku mchana kwa muda wa miaka 950, lakini kulingania kwangu hakukuwazidishia chochote isipokuwa kunikimbia na kukimbia wewe.
Ilieleweka pale
We nani? Siku mbili tu wapate wote, kwa sababu Walidi sana au Athmani Bilali sana, kwa kusoma sana Qur'ani, kwa kughani, kwa kufanyaje.
Uliichukua kwenye
We nani? Mie nani? Kwamba ufanye kazi. Mimi miaka mingi nawaambia watu miaka mingi. Miaka mingi je? Ushapata miaka angalau 100? Mtizame mtu huyu kapiga mvua 950.
Sina usafiri, yani hapa kama sina usafiri, siendi na hela ya nauli.
Nimtumia lugha mjini. Ukisema mvua ngapi kachukua mvua ngapi?
Pikipiki.
Sio mvua hizi masinga, unajua mvua ngapi jela hiyo miaka mingapi?
Yani kama hata pikipiki ile twende kwa ni magumu sababu naambia tunakwenda
Lugha ya mjini. Wewe mursalina hujui hiyo. Ndio kwanza leo unaisikia leo.
Ustaz, nakusindikiza kwenda kwa mwenyewe.
Bado mwenye mgeni. Utasikia mtu bana kachukua mvua ngapi?
Yaani wewe unafanya mipango hapo mipango yetu.
Lugha hiyo wanajua kina mjomba Muba kule.
Mimi nakusindikiza.
Mvua ngapi kachukua? Maana ikafungwa miaka mingapi?
Use your head to make money. Jamaa sasa anapiga hela wana. Sasa anapiga hela wana jamaa.
Mbona mpigia?
Anapiga bilioni 1.
Mpigia.
Ah, kumbe simu na wewe iko wapi?
Kaenda kuswali.
Anauswali.
Kwa hiyo kapiga mvua 900 na sheke miaka yetu, watu wenye miaka 50 hapa wangapi?
Sheikh, unaona ndevu nyeupe zile, miaka 50 Sheikh Athmani kashatoka ndevu nyeupe.
Wa wetu make money.
Kifurufuru una miaka mingapi? Sema kweli.
Wafungua na nimesahau sana nimekuja hapo.
26. Hata miaka 50 hujapata.
Mlango wa machazo.
Kwa hiyo hata ile ndogo ya Nuhu hujapata. Eti mimi nawalingania watu huku kwetu Kivule miaka 26.
Pia funguo wa.
Shekhe amepiga miaka 950 kapata watu wangapi? Watu 80 tu. Kwa wastani kila mwaka mtu ngapi? Kila baada ya miaka mingapi ndo mtu mmoja? Watu 80 igawanye kwa 950 utajua mtu mpaka mtu kachukua miaka mingapi? Miaka 80 ndo mtu mmoja. Miaka 100 ndo mtu huyu mmoja. Yaani upiga wewe sema miaka 100 anatokeza mmoja chwa. Miaka 100 nyingine ndo chwa. Alafu nimechoka mimi. Mungu anaileta hiyo katika Qur'ani ili kukuonyesha hii kazi ya dawa haitakiwi ujinga, unatakiwa uwe serious kufanya kazi. Msalimu Mtume Muhammad. Mungu Mwenyezi Mungu amekupa watu chungu mzima bwana, miaka kibao. Sema alhamdulillah. Haya. Muanasa wa muanasa. Kwa hiyo tunarudi katika aya yetu ya leo. Kwa hiyo kukuambia kwamba unapopingwa wakati unafanya kazi zako za dawa usisikitike.
Lakini subiri kwanza. Au nenda wewe nenda.
Na isiwe ni sababu sasa ya kususa, ya kupayuka na kupauka.
Hapa naona mtaka.
Kuna kupayuka na kupauka.
Kwa baadaye.
Isiwe ndio sababu tena unapayuka mpaka unapauka, hata mafuta ukipaka ungai, na unaanza mimi basi bwana, mimi nao vijana wangu wanasoma shasomesha kule, wamechoka hawa wote hao wote.
Oya. Wewe pikipiki umepata?
Yaani hapo wananiona haya tu mimi nipo, lakini time yote wanataka kunikimbia.
Oh, natoka huyu.
Haya nikimbieni. Hawa hapa niko nao kule.
Anatoka. Yaani mimi siwezi kwenda sijui na ujiji.
Wakikaa wananiwekea bunge kuhusu mimi. Jamaa mtu au mtu mwenzenu mie, lakini nayajua haya.
Wewe magari, mimi siwezi kwenda sijui na
Umeelewa Sheikh?
ngoja nipigie Mustafa.
Umechoka.
Hamna, nishachukua pikipiki. Mbona hasira sana
Hiyo kuja hapa nawalazimisha, na nikimkosa mtu pale ndo
Pikipiki yeye kama nauliza
hasira.
anakuja hivyo. Yule pale mmoja, hebu upo Khalifa, usichoke, habari ndio hizo.
Shehe, ukitumia hasira shehe ndio tulia.
Rabbi inni da'utu qaumi.
Mbona zako sema basi wakiona uhitaji kwa hivyo pikipiki
Umuone Sheikh Jafari anafanya kazi ya kusomesha, anaanguka, anazimia, yupo tu.
Lakini siku madawa haulaki. Naona pikipiki zimekuja.
Anakosa kosa kufa, yupo tu.
Yaani hawana
Ndio unavyotakiwa.
sasa nikwambie pikipiki hapo kuna pesa nyingi.
Mwenyezi Mungu atubariki. Huyu bwana juzi kaniaga, anarudi kwake Msumbiji, kakaa na mimi miaka miwili tu.
Hii hapa basi nyingine uongo hivi.
Sasa basi bwana inatosha.
Wanazungumza shehe
Nenda bwana.
Sisi
wanatuma misikiti.
Acha mimi napambana tu.
tunaitwa mayatima shehe.
Akina Udido hao. Rabbi inni da'utu qaumi laila.
Tanzania mimi nilipokuja hapa nilijua wote yatima. Wallahi billahi.
Mpaka Zakaria leo unakaa huko nyuma, njoo
Wote yatima.
Hauja
unakaaga huku mbele darasa yako hii.
Uliza kadi. Kadi mimi nilikuwa najua yatima.
Na huyu pale naye mwalimu kachoka. Ambaye mimi kila siku natoka Kivule, Kivule nini? Kaa hapo.
Wote mimi nilijua yatima.
Mtume katembea kwa miguu kutoka Maka mpaka Madina kwenda na kurudi.
Hakuna wazazi. Wallahi billahi nilikuwa najua.
Choka choka nini hapa sasa?
Ndo kadi ananiambia bwana yatima sio sisi, yatima wapo kule.
Imeeleweka? Ngoja tumalize ili tusome katika mifano ya kutayarisha hizi aya za leo tuzielewe.
Kumbe sio yatima sisi ni chuo.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfano mnaniona mimi hapa nimekaa hapa na nyinyi mpo hapa.
Mkoa wa kanda ya Pwani Kigamboni, mgeni rasmi Makonda Omari.
Nyinyi mko makundi matatu mpaka manne kuhusiana na mimi.
Ah, mfano kofia akaikata inapandisha juu.
Halo. Mashindano mengi bali CRDB Azam.
Tafuta napendeza.
Nyinyi hapo mko makundi matatu mpaka manne kuhusiana na mimi tu nilokaa hapa juu ya kiti hichi. Haya. Kundi la kwanza katika nyinyi kuna watu ni wangu tu.
Ya Jumapili
Sema kofia kumi.
Hata kama mimi siwataki nyinyi mtakuwa wangu tu.
tarehe 8. Tarehe 8 kwa Jumapili.
Hata nikicheka cheka hapa na nyinyi mtacheka.
Ndio haya haya. Ndugu zangu wanashangilia.
Bora toa comment.
Imeeleweka?
Tarehe 8. Tarehe 8.
Mpo katika nyinyi. Hata nikifanya hivi nikijikuna sasa, bwana anajikuna vizuri yule. Sasa kujikuna sikujikuna tu.
Lakini kwa sababu ndio Mungu keshaniandikia nyie ni
Usiunge nini?
Sijaunga.
wangu, mnanipenda, nyie ni
Angalia, angalia.
Si hapa.
wangu tu.
Ipo offline hapa ila.
Na katika nyie kulikuwa na watu kulikuwa na kuna watu katika nyinyi hata nifanye chochote hapa siwapati.
Hii hapa ya.
Yaani mko hapa kwa sababu hamna pa kwenda.
Sio umeme peke yake, yani lahati yani.
Na nikienda huko na mimi nimefunga tena, wacha nikae hapa hapa.
Simu ndio imekuwa hivi, mashallah.
Yaani usikii hata darasa, unawaza vitu vingine, lakini hapa upo.
Second hand huyo mwanangu.
Kundi la ngapi hilo?
Mwambie alipe. Au ustazi wako.
Ushajijua upo katika kundi gani katika mawili?
Usilete ustazi, mwambie alipe.
Kwa hiyo
Mursalina uko kundi gani?
Kagonga hapa hapa. Si ulikuwa umechat naye demu wako hivyo hivyo.
Katika nyinyi kuna kundi lingine ndio hilo
hapo na chati.
Hakuna chat.
Sasa kile kitu tunasemaje?
Ah, lakini kutoka shati ya ugumu tayari.
Huwezi ukaelewa. Sikia sasa nikuoneshe.
Kaigonga hapa.
na waudhi hapa hapa.
Ah, sitaki, sitaki, sitaki kuona.
Hapa chini. Hapa chini sasa
Umeelewa eh? Ah, mimi nilikuwa namuona wa maana huyu Walidi.
Kaitupa hivi.
Ndio anasema nini?
nilikuwa na simu yake nyumba.
Yaani ukiondoka hapa urudi tena.
Sasa hapo unachatiji na
Na simu yake kama jiwe tu.
Mimi naacha shughuli zangu bwana, nimekaa hapa nasikiza upuuzi tu, anachekesha chekesha tu.
Zito kama nini, alafu itia mfukoni suruali inakuja.
Yaani ukiondoka hapa kesho uji tena. Kundi la ngapi hilo?
Na simu gharama ndio.
Na katika nyinyi kuna mtu alikuwa ananiona mpuuzi kweli kweli, akiniona
Unaidamania.
Ina maana simu yake
huko, jamaa mpuuzi huyu, na akiyasikia yale anayosema ndo hawa hapa.
mmoja na
lakini akachukua
Lakini alivyokaa hapa tukakunisikia sasa, mimi nilikuwa namuona bwege, kumbe wa maana sana huyu.
ndio
Makundi manne hayo. Mungu anakuandikia watu hao.
Inachekesha kwani? Mtu anauliza inachekesha hiyo.
Kila ukikaa kwenye makundi, naam bwana, ndio wewe unaondoka.
Mfano kofia kaikata juu. Si unavuta?
Hamna haja kama hivi. Wewe ndio kwambia kazi yako ni ngumu.
Haya.
Sio kiumani. Inaganda life.
Naganda.
Akanywa
Ieleweki mpaka ieleweki. Kwa saa moja tayari.
Ah, shauri kufunga vipindi vyao.
Sheikh Ismaili. Bwana hajakuvalia jezi mwanangu.
Avaje yuko wapi kwanza apita kimya kimya wewe? Madiu. Abui, muite Sheikh Ismail.
Uko kundi gani wewe? Ngoja niweke vizuri mtandio wangu.
Njoo, njoo.
Leo tunasoma ayatul muanasa eh?
Njoo basi.
Hapa hakuna kuchapia.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote anakuwekea watu hao.
Huwezi ukaelewa wewe.
Kuna mtu ni wako hata ukimkataa atabaki kuwa ni wako.
Hapa sasa kwanza imeisha hiyo.
Kuna mtu si wako hata ukimtongoza ukamuonga hawezi kuwa wako.
Piga mtihani. Ya.
Na kuna mtu hakuwa wako kwa kukusikia anakuwa wako.
Sana.
Na kuna mtu alikuwa wako baada ya leo hakutaki tena.
Unaona raha sio ni raha.
Kila siku ukikaa mbele ya makundi jua una makundi hayo.
Ana mwenyewe.
Tumsalie Mtume Muhammad. Mmenipata eh?
Wewe mbea wewe naye.
Makundi mangapi?
Mbea nini?
Tabia za kike hizo.
Usipate tabu.
Yaani wewe unaniunganisha na mimi.
Atakayekubali ujue ndio yule.
Za wale wadada wenye mihubzi mikubwa ndo tabia zao.
Na wadada Wenye mabonyi.
Wewe unapata tabu bure. Huyu Mungu kakuandikia ni wako.
Wenye mabonyi
Kichwa na kishufu hapa nasema kichwa changu sio changu, kichwa changu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al arwahu junudun mujannada, nimeziumba.
Ismail, Ismail, leo niache tena mia, tena mia.
Mungu anasema hizi roho nimeziumba, junudun mujannada,
Nafunga mia.
Wala Ramadhani shida.
vikosi.
Nimefunga mia.
Wala Ramadhani shida.
Vikosi,
Yataenda kufunga
Kufunga hadi shida.
vikosi kama vikosi vya jeshi.
Ramadhani shida anakuja muda wowote.
Kuna kikosi cha maji, kuna kikosi cha anga, kuna kikosi cha
Ramadhani.
Maana kwa taharruj naona.
wapi, cha mizinga, kuna cha vifaru, cha
Wewe mwenyewe.
kwa mwaka wenyewe kuona mara tatu
mishale. Kwa hiyo wewe lazima ujue ni kikosi gani
kwenye misikiti.
Awana wenye misikiti.
Ramadhani mimi nawashukuru.
ukae na wa kikosi mwenzio,
Shosi.
Misikiti yenyewe anaijua
kama naeleweka vizuri.
Si hata kule
hapa.
Ni
Ndo
mwanangu unaenda zako shehe.
mipango ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala.
kuna mmoja nimekutana naye dawa pia unarudi.
Kama mtu sio kikosi chako hawezi akakupenda hata siku moja,
Huyu nani?
Nani?
na wewe huwezi ukampenda hata akikupa hela.
Simjui. Yeye ananijua kumbe.
Na akikupa hela sasa, nini huyu anajifanya ana hela, kutupa hela
Ndo narudi. Si Morogoro na wewe. Kaambia yeye kumbe
Muulize,
zake bwana.
kumbe nyie mpo.
ameijulia wapi?
Kaambia yeye.
Al arwahu junudun
Ah, ndo nimemwambia na yeye ndio yuko kule kwa wanawake. Akaniambia yeye.
ma taarafa
Sema ndo hivyo, nyie mnanijua mimi siwajui.
Yaani sehemu watu wengi watu wanajua tu wanajua. Sio unasema watu hawajui.
minha ikhtalafa, ma zile ambazo zilijuana huko alipoziweka Mungu pamoja, zilikaa pamoja,
Fanya tukio uone. Kamera si ndio saa 11 tayari.
Yaani huwezi amini huyu mwanamke sijawahi kumuona hata siku hii katika kupeleka peleka macho yangu kote sijawahi, hata kwenye zile katawizi simuonaji.
zikishafika
Lakini mwanangu
Ukamwona sio kama
huku duniani ikhtalafa, zitazoeana.
nikamuuliza wewe wa muda mrefu au mpya? Ananiambia mimi nipo muda.
Wama tanakara minha ikhtalafa, na
Akasema kumbe kazi ipo.
Mimi kula mnata mwanamke hata mmoja atakutana naye njiani ukajua huyu ni wa Markaz. Nje yani wasiwe kule. Tukutana naye mtaani.
Mtaani.
Sijui.
Ah, huku sio akivaa ile mibaibui yao unajua tu msukuma gani atavaa baibui.
Zile ambazo kule zilikaliana mbali mbali, na hata duniani zikija zitatofautiana. Huna jinsi wewe ya kuziweka pamoja zile ambazo Mungu hakuziweka
Wakivaa tu unajua
Wengine
Lakini kule mtaani baba washapiga vimini. Oya, wajui.
Na kule bango sio mbeza mwanangu. Siku nimeenda bango tafuta hamna gerezani.
Wamekwambia? Ah.
Eh.
Ndio ache mapepe.
pamoja, na huna jinsi wewe ya kuzifarikisha zile ambazo Mungu alizikutanisha pamoja.
Umeona ikiganda unabonyeza tu hapa ID.
Mnanisikia hivyo eh?
Kama
Sawa amigo.
kama
Hawa wameungaunga simu zao wananiharibia life.
mimi ningekuwa situmii hizi video ningeunga subiri.
Kuna watu mimi bwana sipendwi, mimi siitwi mbele za watu, sina mvuto.
Mwanangu ina
Saa ingine unaishi mji ambao hao watu uliokaa nao hukukaa
Sio moja sasa mafuriko yule jamaa
hapa siwezi kuzima sababu natuma.
mbona umeweka huku utajuaje kama
zima na hiyo.
Ah. Zima.
weka huku live.
Si unaona hapa?
nao pamoja huko.
Labda zitamaliza sasa.
Kwa hiyo Mbeya nzima uko peke yako, kikosi chako kiko Pwani.
Ikiganda unabonyeza hapa inakuja hili bango linakuja kama hivi.
Chukua kile kioo.
Ahmed anchelewesha.
Ndio maana watu wa zamani walikuwa na kawaida, utaona mtu anakaa hapa kidogo, kisha anahama, kisha anahama mpaka anakutana na mzao wake.
Sawa.
Tunaita Waswahili wanakuambia akakutana na mzao wake. Sijui kama mnajua lugha hiyo.
Sasa nimekaa hapa mwanangu nimesahau kuweka simu yangu nikae.
Sasa huyu yani anakaa Mbeya, Songea.
Kwani wewe una nini?
Naye mwenyewe ukimkuta kule Songea hana hata wasiwasi, kaanza kufanya biashara zake
Hapa benki.
Nasikia
hapa, kashindwa, kaenda Tanga, kashindwa, kaenda Mbeya, kashindwa, kaenda
Sichukue? Au una mimba kweli?
nasikia
Mimba yako changa.
hapa, mara yuko huko
Kwa benki ipo ndani.
Nyambuni huko, sijui kunaitwa huko.
Na kalete basi.
Na ukimkuta kule hana hata wasiwasi.
Kimbia.
nasikia
Kwani simu yako inazima?
Bwana huko huko sasa, karibu bwana, mambo mazuri huko.
Kwa benki ipo ya kuna sio yangu
Kalete basi chacha.
Katoboa.
ya kuna.
Mimi
Hiyo hiyo kalete.
kipindi kile cha mafuriko ya
Achukua wewe.
nenda kupiga
Wewe
Kimbia basi.
picha.
tunaelekea huko huko babu.
Muhoro nilikwenda na jamaa zangu wa kutembelea.
Hamna mimi nenda kalete.
Nilienda kumkuta ndugu yangu mmoja sijamuona miaka mingi.
Kimbia basi kalete. Sisi tumekuwa mjeuri mwanangu kinoma.
Uko huko sasa, bwana, nyumba yangu hii hapa, duka langu hili hapa.
Anatoka ndani huko huko tatizo babu.
Omba Mungu bwana yaondoke ya mafuriko
Anaangalia
Umekaa muda gani hapa?
haya, tubaki hapa. Nyumba yake imeliwa nusu na mafuriko, lakini bado kule ndo kakutana na watu wake.
Nenda baba.
wampiga picha moja siku moja kwa
Siku
mpiga picha
Sijui naeleweka.
wewe.
kule,
Tunazungumza habari za Qur'ani, ayatu muanasa.
Ah, inshallah.
piga sana.
Sema inshallah.
Tunaliwazana kama Mungu anavyotaka kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hizi aya mbili tunazisoma leo, mbili tu. Tumeelewana? Lakini haya ndio maelezo ya aya hizo mbili zinazokuja.
Una naenda wapi?
Ndio, hebu kama wazee wako wako hai, nenda kawaulize asili yenu hasa ni wapi? Asili yenu hasa ni unaweza kuambia ukaona Kisiju, kumbe Kisiju ni kwa ajili ya kutafuta muanasa. Imeeleweka? Ndio maana utakuta mtu yuko Zanzibar, kabila lake atakwambia mimi Mnyamwezi.
Muhammad Yusuf
Wapo Wanyamwezi wangapi kule na Wamakonde wangapi kule Unguja? Ha? Hawapo. Na hapa wapo wangapi? Tatizo sio kabila, tatizo al-arwahu junudun mujannada.
Ukacheza mpira leo. Eh? Keshi. Cheza mpira huko.
Umeelewa? Al-arwahu junudun. Mimi niliwahi kwenda Kamachumu. Kama Chumu naijua? Bukoba juu huko. Nikakutana na mtu kule anaitwa Kawambwa. Lakini anaongea Kihaya kabisa. We Kawambwa kasa, huku mambo yangu mesafi. Al-arwahu junudun mujannada. Ma taarafa minha i'talafa wa ma tanakara minha
Bora tu asivae kofia mwanangu
Ah, mzee kabisa.
ikhtalafa. Ni maneno sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu.
Wako kule wanakupenda.
Usiende kugombana,
Hamna kwa.
Wako ila wewe tu hamna.
kubishana, kujadiliana na watu. Nenda kaijue position yako hiyo.
Leo ni juu ya neno moja basi.
Haya, tuangalieni aya mbili za leo tufunge darasa yetu.
Umejuaje kama nipenda? Sijui.
Siku moja na mchukue kaone.
Fa innaka,
Ah, inshallah.
Kartusha na langoni.
Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, fa innaka la tusmi'ul mauta, hakika wewe huwezi kuwasikilizisha wafu, yani waliokufa huwezi ukawasikilizisha.
Choo. Sholo. Hiyo hapo live. Sehemu gani?
Wala tusmi'u summa, Na wala huwezi ukawasikilizisha viziwi
Sasa hapa inaonyesha sasa nyingine.
adduaa, dawa yako.
Simu yote.
Adduaa, yani hiyo duaa ni mafuulu wa pili kwa wale tu wanaojua.
Tayari.
Tusmi' inataka mafuulu ngapi?
Sasa au yeye ilikuwa live yenyewe nachukua nyingine naituma nani?
Wa kwanza ni huyo almauta wasum, umeelewa? Na wa pili adduaa kwa watu waliosoma lugha, eh? Yani fa innaka la tusmi'u duaa almauta wala tusmi'u duaa summa.
Suma.
Hamza upo?
Hebu chukua kamera hapo nipige picha kwanza.
Mtume yeye kazi yake addua. Dua hapa sio hivi. Dua manake ni ulingano, ni dawa, mawaidha. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliokufa na viziwi wewe huwezi ukawasikilizisha ulingano wako, yani hawatokusikia.
Please. Niangalie fikia wapi?
Na hapa imetumiwa istiara, eh?
Sasa 10 mzima. Sasa angalia sasa.
Sio kwamba wafu kwa maana ya wafu na viziwi kwa maana ya, bali anakusudia wale ambao Mwenyezi Mungu keshawaua katika dawa, keshawaandikia upotevu, wale huwezi ukawasikilizisha.
Saa 11.
Hii haina maana kama wanavyofasiri watu wakataka kuambia nyinyi mnaongea na maiti, maiti asikii kwa sababu Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume fa innaka la tusmi'ul mauta. Maiti anasikia ukiongea naye kwa hadithi nyingi. Ukienda pale kaburini, mzee wako, rafiki yako, ukimwambia anasikia. Hadithi ziko nyingi, tukisoma hapa zitatuchelewesha. Moja tuchukua. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliongea na wale watu waliokufa katika vita vya Badri, baada ya wiki mbili au tatu, akawauliza uliza mambo.
Sasa nishike kabisa.
Saidna Umar akamwambia Mtume, mbona unaongea na waliokufa? Akaambia, ma antum bi asma minkum, nyinyi hamsikii kuliko wanavyosikia hawa. Hawa wanasikia kweli kweli kuliko nyie. Yaani mtu alokufa anasikia zaidi na anaona zaidi kuliko wewe. Ndio maana kule wabaswaruka al-yauma hadid au shadid. Hadid, Sheikh umelala. Fabaswaruka al-yauma, yani mtu akifa anakuwa na macho makali, anaona kweli. Yani ukipita tu anakuona huyo Walidi anapita. Na kama anakuona unakwenda sehemu mbaya anakupiga kelele, wewe siko huko, gestika.
Papa ute.
Rudi.
Najua hapo. Tute mama kutute.
Leo bahati mbaya kuna watu wanakwenda pale pale makaburini wanafanya mabaya pale pale,
Akacheza mpira.
anaroga pale, au kuna mtu wake mwenyewe anamtaka akampige busu pale kaburini.
Sauti lote zungu masikio hilo.
Wewe hujui ukiingia makaburini unasema neno gani? Neno gani unatakiwa useme?
Wewe zungu masikio au nisikii?
Assalamu alaikum dara qaumin
Zungu masikio sauti lote hilo. Kwani unasikia?
Allahu akbar.
wa inna insha Allah
Unasikia?
Nakusikia.
bikum. Sasa amani iwe juu yenu. Utamwambia mtu amani juu yenu asiyokusikia?
Allahu akbar.
Enyi nyumba za waumini, nyinyi mmetutangulia, sisi tunakuja inshallah nyuma. Unaongea na watu wasiosikia, wewe si kichaa.
Allahu akbar.
Mtume angekuwa anajua wale hawasikii, angetuambia tuseme maneno hayo.
Leo tusalisha wewe tarawih. Kiamka
Kwa hiyo hapa
Sema inshallah.
inshallah.
almauta sio wale wa makaburini.
Kila kitu inshallah.
Almauta ni hawa wafu wanaotembea ambao Mungu kawapiga mihuri hawasikii mawaidha.
Kila kitu inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Nipige picha. Nipige picha.
Viziwi sio kama ndugu yangu Kombo.
Alhamdulillahi Rabbil alamin.
Umemwona Kombo yuko hapa? Kombo huyu, Kombo asikie aseme, akaja kosa darasa hata siku moja.
Huwa basi yakfi wallah.
Huyu hapa alipo anaona kuliko sisi na anasikia kuliko sisi.
Arrahmanir Rahim Maliki yawmiddin.
Na anaona nikisema anacheka. Wewe huwezi kujua. Kwa hiyo hakusudiwi yeye. Anakusudiwa kiziwi aliyopigwa muhuri na Mungu wa kutosikia maneno haya.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Wale aliowataja, laqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika bal hum ndio hawa hapa.
Ihdinas siratal mustaqim. Haijale sasa hivi. Unaona sasa wameondoka wale.
Usijisomee somee tu ukaja ukatuongopea.
Ya mzima.
Ukamkuta mtu anasoma talakini, wewe usimsemeshe huyo asikii.
Kitia nini?
Wewe sio aya hii, tafuta aya nyingine kama unayo.
Mzima. Afu mpaka leo kwa nini huja subscribe channel yako?
Ukikasirika shauri yako,
Sawa.
Utaki kazi leo.
Channel yangu.
Eh.
Eh.
Utaki kazi?
Channel yako yani ya tatizo ka?
sio aya hii ya kupigia talakini, sio aya hii. Sisi tunamuongea na mtu wa talakini kwa sababu anasikia.
Zote zote.
Eh.
Alana yaatika almalakani fala yafza'aka wala
Wewe kwa nini mpaka leo hujasubscribe channel yangu?
Inaitwa vipi
yaru'aka fa innahum ibadun min ibadi rahmani kadha kadha wa idha sa'alaki man rabbuka faqul rabbi Allah.
Subscribe channel yangu. YouTube channel. It's called Tadhkira Online.
Tunaongea naye kwa sababu anasikia, akijibu asipojibu, lakini sisi tunaongea
Sasa inaitwaje?
In al-Tijara al-Rabi.
naye kwa sababu anatu.
Atijara
Sasa jina la
Mtume anasema yule alokufa pale anakuoneni wote na mkiondoka mpaka anasikia mpaka kiatu cha mtu wa mwisho.
Tadhkira Online. Subscribe my YouTube channel.
Hamna hadithi hiyo?
chakuwa chawa nani?
Someni basi muoneone huko.
Na channel.
Kila kitu mnapinga. Shibri ya ngapi mpo katika ilmu? Kwani si shibri tatu zile ya mwanzo? Uko katika shibri ya mwanzo. Usikasirike wala unamngojea mtu kwenye hivi ukimwona afa una mradi kwenye YouTube. Wewe uko shibri ya mwanzo, unajipotezea muda. Nenda akakusomeshe. Na lugha ya kutwalii acha. Mtu mmoja anaweza kufuata, bwana na kitabu bwana nataka tukumbushane kumbushane tutwalii. Alokuambia mimi nimekisahau hiki nani? Kamtafute alokisahau mwenzio kwa mkakumbushane. Mimi nakijua. Tunaelewana eh? Wakati mwingine tukua tutumie lugha hizi kidogo.
خلاص.
Ili kuweka mambo
هكذا
Kwa mwanangu.
level.
هكذا.
Kuchukuliana poa sio nzuri. Ndio aya anasema.
Nguo yako
Mambo ya kuchukuliana poa. Mmeelewa hii jamaa?
ya mdomo
Hapa kuna istiara, ni kuwazima maneno.
Angalia kitu
Shilingi ngapi unapata?
Mwenyezi Mungu ametumia kuwazima na
Kwa ipi? Kwa ipi?
umesubscribe
akatumia sana katika Qur'ani.
Uko ipi?
Nguo ya yangu ya huku meusi.
Tungekuwa tuko darasani tungeonyesha
YouTube channel
yana
hapa Mungu akatumia neno sio sehemu yake,
Wewe umechukua wewe.
tijara
katumia, lakini kwa sababu ya tashbihi amekuja kulitumia.
Tijara Tadhkira Online.
tijara
Kwa hiyo hapa wa
Takuamsha.
siwezi.
innaka la tusmi'ul mauta, hakika
Hii hapa.
Why?
wewe huwezi ukawasikilizisha
Tijara mimi
Why you didn't
wafu.
siwezi.
subscribe?
Ni wafu gani?
Sikubali.
Wale ambao lahum qulubun la
Hii hapa
Subscribe
yafqahuna, wana nyoyo hawazinduki,
hii tijara
subscribe.
wala hum ayunun, sawa sawa, wana macho hawaoni kwa macho, wala hum adhanun, wana masikio
nini yako hii. Tijara mimi siwezi. Stand.
Uzuri kwa vijana unaona watakuua.
la yasmauna. Hawa ndio wafu hawa.
Ah ah.
Hujasahau kitu.
Umeeleweka vizuri eh? Nakumbuka Sheikh Abdul Hamid Kishki, Abdul Hamid Kishki yule mwenyewe wa Misri, sio ndugu yangu kipenzi changu Sheikh Nuruddin Kishki.
Angalia kitu mara moja.
Sheikh Nuruddin Kishki kwa sababu alikuwa akimkhalidi na kumuiga Abdul Hamid Kishki, na wao kwa kufanana naye wakamuita Kishki, lakini yule Nuruddin na nasabu yake ile Kishki imekuja kwa kufananishwa na ndio mfananisho mzuri. Kuna shekhe mmoja anaitwa Abdul Hamid Kishki, alikuwa Masri katika Masjidi Tahrir, nimeshawahi kumzuru mara kadhaa. Abraham alipigania sana dini hii, mwisho mpaka serikali ya Masri wakati wa Gamal Abdel Nasser hakadha au Mubaraka, mmoja katika hao nimesahau, aliwahi kumfungia ndani, alimfungia ndani asitoe mawaidha nje, akamfungia. Na hata wakati sisi tuko kule katika baadhi ya kozi zetu tulikatazwa baadhi ya wanafunzi kwa mambo ya kisiasa tusiende kuswali pale Masjid Tahrir.
Sasa nini?
Sasa Kishki wetu huyu wa Dar es Salaam amefananizwa na Kishki yule kule eh? Na ndio mfananizo mzuri. Kuna watu hapa wanafananizwa na Kajole,
Sasa
inakuwaje sasa? Kuna mtu hapa anafananizwa na Messi, kuna mtu anafananizwa na James Bond hapa. Fananizwa, tafuta jina la watu kama wale, kama ndugu yangu Kishki.
Siuoni.
Mungu amfanyie wepesi katika kazi zake za dawa.
nasikia
Nampenda sana, ni mtu anajitoa kwa ajili ya Uislamu. Nafikiri wote tunamuona.
nasikia ufunguo.
Ndivyo inavyotakiwa vile, unatumia umri wako vile kwa ajili ya umma. Sasa Kishki yule huyo huyo Mungu alimuumba kipofu, haoni kabisa umri wake wote, lakini alihifadhi Qur'ani yote akiwa na umri wa miaka 5. Hata leo ukienda katika YouTube andika tu Sheikh Abdul Hamid usikize vitu vyake. Mwanachuoni fasaha, mwanachuoni anafanya kazi kweli kweli. Sasa na sana alikuwa upande wa Muslim Brotherhood, Gamaatu Ikhwanul Muslimin. Alikuwa siku moja alitoa mawaidha anauliza kwa nini majina ya viongozi wa Kiarabu yanafanana majina ya wanyama na sifa sio nzuri. Na hiyo ilikuwa akizungumzia wakati kama huu unaoendelea huko, Waarabu wote serikali kuwavote maadui wa Waislamu na kuwapa nafasi kule ili kuwapiga wenzao, kitu ambacho hakiwezekani kama kinachotokea sasa hivi huko.
Kitu ambacho huwezi kukiona. Msweden siku moja akakukaribisha wewe umpige Mnorway, inawezekana? Ukaeka bezi pale. Sasa ile ilikuwa ikiwaudhi mashehe, inawaumiza. Kwa nini? Ndio siku moja akaja na hutuba yake siku ya Ijumaa, sasa ma balu asma ruasai al-arab asma'uhum asma'ul an'am. Sasa imekuwaje majina ya viongozi wetu wa Kiarabu yanafanana na majina ya wanyama? Wakati huko kuna rais mmoja anaitwa Fahdi. Unajua Fahdi nani? Simba. Numeir chui. Muhammad Kadhafi mtu muongo sana. Alikuwa anataja majina kama mengi kayateremsha. Kuna mwingine yule wa Syria alikuwa anaitwa Asad. Umeelewa? Simba vile vile. Sasa inawezekana haya majina ndio yanatudhuru sisi. Mabalu asma ruasai al-arabi bi anna asma'ahum tatashabba asma' al-an'am. Na sauti yake ilikuwa hiyo hiyo. Mimi pia nilikuwa namfuatilia zamani. Au hujui sauti yake? Walil asma'i athar ya Allah. Akawaangamiza. Akatokea mmoja katika wale viongozi akasema, mwacheni huyu bwana, mtu wenyewe kipofu. Kaona ndio anafanyaje? Anamjibu Kishki. Wenzake wote wakapata muanasa. Ah, kumbe tunaongea na nani? Akaibuka na aya hii. Anaambia Mwenyezi Mungu anasema katika Qurani, la ta'mal innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub fi sudur. Ambia wajinga wakubwa. Mungu akisema vile, mimi kweli kipofu, lakini sio kipofu wenu nyie, nyie vipofu wa moyo, mna macho lakini hamuoni. Akakunguta na ile laqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal. Kwa hiyo tunasoma maneno haya hapa, wametajwa maiti na wametajwa viziwi, lakini sio maiti unayemjua wewe alokuwa makaburini au alongoja kuzikwa, lakini pia sio kipofu yule unayemwona anatembea kwa kushika fimbo, au kiziwi yule asosikia kama ndugu yangu Kombo hapa, kipenzi chetu. Tumeelewana? Na safari hii nataka darasa hili kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tumfanyieni chochote huyu bwana Kombo, tumfanyieni. Mimi huwa sipendi vitu kama hivi, lakini kwa ajili ya Kombo huyu tusiondoke darasa hii tukaifunga bila kumtengezea sikukuu yake. Hamuoni miujiza, mtu hasikii hasemi, lakini anahudhuria darasa siku ya kwanza mpaka ya mwisho na miaka yote. Zawadi Mungu atupa hii. Mnaelewa? Mimi nikiongea naye tunaelewana. Kila na hapa ananielewa, yani anasikia neno baada ya lingine. Hii darasa hii. Sasa tumtengenezeni sikukuu, mtu atakayekuwa na 500, 20, laki tumpe. Mtanipa mimi nitampa. Semeni inshallah. Tusemeni inshallah. Tusemeni inshallah. Msisahau basi, huenda mimi nikasahau. Tumeelewana? Haya. Kwa hiyo turudi, fa innaka la tusmi'u al-mauta wala tusmi'u summa du'a. Hakika wewe Muhammad huwezi ukawasikilizisha wafu wala huwezi kuwasikilizisha viziwi ad-du'a, ulingano. Sawa? Idha wallau mudbirin, watakapokupa mgongo hali ya kuondoka. Yani pale watakapokuwa hawakutaki kukusikiliza wewe, wewe endelea kufanya kazi yako, sio mwenye kazi ya kuwasikilizisha watu. Taslia hiyo eh? Akasema wama anta bihadil umi ala dhalalatihim, na wala wewe sio mwenye kuwaongoza vipofu katika upotevu wao. Umeelewa? Kataja viziwi na mukabala. Imeeleweka eh? Akamwambia in tusmiu, hakika innahu manake au innama anta, ndio in litakhfif, hakika wewe tusmiu unawasikiliza, hakika wewe huwasikilizishi. Hii ya nafi in ya nafi in, sawa. Ngoja tuione, sinacho kitabu hichi ya nafi na hii hapa naiona, umeona eh? In huwasikilizishi wewe Illa man yu'minu biayatina, isipokuwa wale wenye kuziamini aya zetu, fahum muslimun, hao ndio wenye kusilimu.
But what? What they're doing is making everyone hate specials even more.
Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Allahu wa rasuluhu alam bisawab.
Wait, use and the special forces.
Nimeamua aya hizi nizitolee maelezo mengi, aya mbili tu zinatutosha inshallah, kwa sababu zilikuwa na maelezo hayo, hatukutaka kuzifinya.
That Question now, where's the next attack? No. The main thing now is how do I get back home?
Tumeelewa na? Na kusoma ni kuelewa, sio kumaliza kitabu.
I've got a big event tomorrow at the Family Planning Center, fundraising All the media there, I need to be there.
Kuna kusoma sana na kuelewa sana.
That's for the next attack.
Nzuri ni?
Wait, what? The Family Planning Center is the next target?
Kuelewa sana.
Yes, Sense. They were talking about it at the restaurant.
Kusoma sana sio hoja.
Exactly. What is going on about it?
Soma kidogo lakini elewa sana.
Don't worry about it. Trust me, it all makes perfect sense.
Tizama hata hii Qur'ani.
Today, they tried to get you.
Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema faqra ma tayassara, soma kiasi tu kitakachokuwepesikia wewe ili upate kukizingatia.
Tomorrow, Kessler. Kessler? You remember what they did to the
Ama kuzingatia ndo uzingatie sana. Kusoma japo aya moja tu, lakini zingatia.
Yeah, maybe. Is the next target. We have to warn the cops. No, you're not calling anyone.
Awalam yatadabbaru, umeona, awalam yatadabbaru alquran am ala qulubin aqfaluha.
Using stealth works for the police. We do not know who else is involved. Gotta stop him.
Kwa hiyo katika mazingatio hakuweka kiasi.
I hate this, you guys. I don't understand, but he's totally right.
Kuzingatia uzingatie sana kwa ujumla. Tumeelewa na? Kilemba hichi Jafari kanipa nivae, basi kinasumbua.
Okay, it's absolutely crazy. I'm getting out. No, you're not.
Mimi sijazoea sababu ya Jafari.
Okay, let me out. No. Okay, say it again. No. No? Not a
Jamani, tumemaliza darasa yetu ya leo. Kuna swali
Let's change. Guys, it's outrageous.
babu hapo eh? Haya, uliza.
It's outrageous.
Hamimu.
She wanted to be close to the specials? Well, look, here you are. Enjoy it.
Tumfanyie ikhlasi bwana Hamimu eh? Haya basi, bwana ana swali lake kule, maana kidole kilikuwa
Sit tight. Chloe, look after her. Meaning what?
anaweza yeye kama yeye anaweza akakuombea. Yeye hawezi, lakini Mungu anaweza kuiona nia yake.
You're gonna help me. Yeah, I'm gonna help you.
Swali lako zuri sana. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana hadithi anasema, waoneni haya wale ambao macho yao hayaendi mbali na nyie.
I'll disguise myself.
Waoneni haya wale ambao macho yao hayaendi mbali na. Unajua uonaji wa maiti sasa, anaona
Ah ah, anasema
yani bila ya mipaka,
Looking outside on the road. Give me a signal when it's
kwa sababu yupo katika maisha mengine, hayatul barzakhia.
mema.
Hayatul barzakhia hamna mipaka.
Is that you?
Ili unielewe, kwa mfano, unaona sisi tuko ndani hapa ya nyumba hii eh? Waliokuwa nje hawatuoni, na sisi hatuwaoni waliokuwa nje.
Oh, Roger, the event isn't about you yet. I've got an appointment with the doctor.
Sisi tunaangalia kwa mipaka.
Okay.
Ukiwekewa kizuizi
I mean, of course, yes. One moment here. Okay.
uoni, sawa?
And who may I tell them this?
Maiti pamoja na yote hayo anaona popote, yani kazikwa hapa anaona Tanga.
Dr. Planning Guy?
Umenielewa vizuri?
I'm afraid I don't, Doctor.
Yani usije kusema, so kuna watu wanakwambia mimi nishamaliza bwana, naweza kufanya chochote, nishamzika babangu, nishamzika mamangu, nishamzika shekhe wangu, naweza kufanya, kwamba
Ila ana
My mom just called in today and I just told him
hawani wanakuona vizuri.
Please could you hurry whatever
Hamna mipaka, hakuna masafa. Yuko hapa anaona Lindi, maadamu wewe ni wake anakuona. Kwa hiyo bwana, unapomwambia maiti kadha kadha, yeye anaweza kukuombea. Kwa nini sasa tunaambiwa sisi tujifiche, tumuone haya yeye? Hayati khairul lakum wa mamati. Anasema uhai wangu ni kheri kwenu na kifo changu ni kheri kwenu. Maana yake nini?
I know this is
Maadamu niko hai na kukanyeni, na nikifa na kuombeni Mungu.
I'd like to avoid any. You understand what I mean? We're not obviously.
Na kujibu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yoyote akipita kaburini, akipita na akalitolea salamu yule maiti aliyokuwa kaburini, Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anarudisha roho yake na anarudisha nini? Salamu yake, mpaka uondoke wewe pale.
Sasa uone umemsemesha akakujibu. Kwa hiyo atakuwa yeye kazi yake kujibu salamu tu, mengine asemi. Itakuwa roboti basi. Roboti manake wanaliseti kuleta chai tu na kujibu. How are you? I'm so fine. Ukimuuliza where you come from, ndo ajui sasa, kwa sababu hawaja field ile. Lakini yule ni mtu. Assalamu alaikum ya kama huyu Hamimu huyu. Anayozikwa leo saizi kule. Ukienda sasa hivi atakujibu. Wallahi jana tulizungumza masala kuhusiana na ilhamu. Dah. Na nikasema sana usipinge. Hata wewe unaweza kukutana na mtu wa ilham. Nikaeleza vile visa vitatu, changu mimi, cha Sheikh Muhammad Ayubu na Sheikh Al-Hadi. Basi Hamimu huyu Abdallah shahidi yangu huyu hapa na baadhi ya watu wanaona. Nimetoka juzi ile na picha ninayo, tumesimama pale. Abdallah ndio? Tumesimama wapi? Hebu shika speaker uambie alisemaje. Mpeni speaker msikie Ilham. Huyu Hamimu huyu mpiga picha. Anasema ilikuwaje?
Alisema tunapiga picha hizi ni Tupige picha, huenda picha hizi tukaziposti tukifa, zikapostiwa tukifa.
Kasema tupige picha.
Lugha kama hiyo alizungumza.
Anasema jamani, hata nyie hamkuniona mpiga picha na mtu pale juzi, na Alikondo akaja akawa anamtia tia tabu. Sawa, akamwambia basi Alikondo nipige, maana alikuwa anapiga picha selfie. Anambia shekhe tupige picha selfie, maana hizi ndo zitakazopostiwa tukifa hizi. Wallahi billah, sio enzi za kiswahaba. Ikatoka pale akampa bwana akanipiga. Kwanza alimpa Alikondo, Alikondo akasema mimi sipigi picha bwana, mpe wape watoto wao. Yeye mwenyewe Alikondo anafanya mzaha, kumbe Hamimu ananiambia mimi nipige picha Walidi, mimi na wewe nakufa mwenzio kesho kutwa. Kashindwa tu kutamka lile neno, nafanyaje? Niliwahi kuambia mwaka mmoja hapa kwamba mtu yoyote kabla ya kifo chake kwa muda wa siku 40 anajua, lakini je, atatamkishwa? Wanaopendwa hutamkishwa kama wale nilokutajieni jana, wengine kwa ishara kama vile. Na akamwambia Omar Bago anatusomea Qurani, niandikie kombe, niandikie kombe. Tusomeni Ikhlas tatu na sisi tupate mwisho kama ule. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Allahumma ij'al fida'an lahu minan nar. Allahumma ij'al fida'an lahu minan nar. Allahumma ij'al fida'an lahu minan nar. Allahumma ij'al fakaka lahu minan nar. Wa min adhabil qabri wa min ahwali yawmil qiyamah jama'na wa iyyahu fi dari karamatika wa saramatika ma ibadika salihin. Allahumma rabbana if'al bina bihim ajilan wa ajilan fid din wa dunya ma anta lahu ahlun wa la taf'al bina maulana ma nahnu lahu ahlun innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Shekhe, ile saa imesimama ingenipoteza leo. Mbona time hazendi? Nilikuwa nataka kugombana na saa sasa hivi. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una.
مع أهل القطر أنثى وذكر. ربي وفقنا ووافقهم لما ترتضي القول وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلا أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون.
وأخرا بالرضا منك العيون. واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام شرفاء، وعلى الأحب المصابيح الغرر. علم سري وأخفى مستجيب